Msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Nidhamu, nidhamu, nidhamu. Katika maisha yetu ya kila siku tumekuwa tukisikia mara kwa mara neno nidhamu. Watu mbalimbali wakisema mtu fulani anayo nidhamu au mtu fulani hana nidhamu. Viongozi nao wamekuwa wakisisitiza mara kwa mara uwepo wa nidhamu. Wengine wameenda mbali na kusema nidhamu huwa inapatikana majeshini, au ukitaka nidhamu nenda majeshini. Je, ni kweli ndani ya majeshi huwa kuna nidhamu? Kabla ya kutaka kuupata ukweli kama ndani ya majeshi kuna nidhamu au la, yatupasa kwanza tujue, je, nidhamu ni kitu gani? Kimsingi, msamiati wa neno nidhamu unayo tafsiri nyingi. Kwa mujibu wa Kamusi ya Kiswahili Sanifu toleo la 3 la mwaka 2013, inafafanua maana ya nidhamu kuwa ni utaratibu mzuri wa kuendesha jambo, na maana ya pili katika kamusi hiyo, nidhamu ni adabu au staha. Tafsiri nyingine ya kawaida, nidhamu ni tabia au hali ya kutenda mambo ipasavyo kwa kufuata utaratibu, njia nzuri, halali na sahihi za mawasiliano, mahusiano na yote yanayokubalika katika jamii hiyo. Hivyo tenda kwa muda wake, mahali pake, kwa namna yake, jinsi yake, kuangalia sheria inachokitaka pamoja na ubinadamu. Medani za nidhamu. Kimsingi nidhamu ina medani zake. Katika falsafa, nidhamu imepangiliwa katika vifungu vitatu ambavyo ni nidhamu ya akili, nidhamu ya maadili na nidhamu ya mwili. A. Nidhamu ya akili. Nidhamu ya akili ina vyombo vyake ambavyo ni kufikiri au kuwaza, kutafakari au kuvumbua, kudadisi, kungamua na kadhalika. 2. Nidhamu ya akili ina ishara na matumizi yake. Hapa akili hujizoesha mambo kwa kutumia mantiki na udadisi ili kupata ukweli wa jambo au kiini chake. 3. Daima akili hujiuliza kwa nini, kwa vipi, nini chanzo chake, nini matokeo yake, lini, wapi, nani na kwa nani. Hapa ndipo mtu hupaswa kutenda au kuwasiliana na mtu. Mfano, kudai haki hufanikiwa pale unapodai haki hiyo kwa mtindo mzuri uliohusisha kufikiri na hata katika kutoa uamuzi ulio sahihi. B. Nidhamu ya maadili. Katika sehemu hii, nidhamu huangalia mifumo ya kiutamaduni kama vile mila, desturi, sheria, lugha na kadhalika. Na sehemu hii hufaa kwa watu wenye taaluma mbalimbali au wasio na taaluma rasmi. Kimsingi, kinachozingatiwa ni kupata stadi, ujuzi, maarifa na mielekeo inayokwenda na jamii. Pili, katika sehemu hii kuna ishara na matumizi yake ambayo huangalia uhusiano kati ya lengo na mbinu, uhusiano kati ya haki yako na jamii, uhusiano kati ya wajibu wako na haki yako, na mwisho ni uhusiano kati ya wajibu wako na jamii. Che, nidhamu ya mwili. Katika sehemu hii kinachoangaliwa ni matumizi ya vyombo vya mwili, mfano kichwa, miguu, mikono, masikio na vifaa vilivyopo katika mazingira ya mwili. Pili, katika mwili inaangalia masuala ya usafi wa mwili kama afya bora, matumizi ya viungo vya mwili na utendaji wake, mfano ukakamavu, usafi wa mazingira yanayozunguka mwili, usafi wa vifaa kuwa sehemu yake, kupumzika na kuburudika kwa halali. Kimsingi hapa kwa ujumla ni mtu anavyojiweka. Life is how you make it. Anavyotawala mazingira yake kwa kutumia ujuzi na ujasiri katika kutenda. Mbinu za kuleta na kudumisha nidhamu. Kitu kingine cha kuzingatia katika suala zima la nidhamu ni kuangalia ni kwa namna gani nidhamu hiyo inaweza kuletwa au kuwekwa na kudumishwa. Ni dhahiri kila jamii ina mikakati na mbinu zake ambazo huulikisha watu wake, aidha kwa kutumia tamaduni, hutumika kama mtaala wa elimu kwa jamii hiyo ili kuleta hali itakiwayo. Mbinu ambazo hutumika kuweka nidhamu ni pamoja na mafunzo kwa kutumia shule, vyuo, unyago, mila, desturi na itikadi. Pili, kuweka na kusimamia kanuni na sheria, mfano haki, mfumo wa utawala, umilikaji mali na kadhalika. Tatu, motisha kwa matendo yaliyo mema. Nne, kuweka ratiba mbalimbali. Tano, kuelekeza vitambulisho vya jamii na taratibu zake kama vile mavazi, chakula, vinywaji na kadhalika. Mwisho ni mazoezi ya kauli star, maana yake ni ujumbe unaotolewa kwa njia ya maneno. Vitambulisho vya nidhamu. Je, ni viashiria vipi huonyesha uwepo wa nidhamu? Kimsingi vipo viashiria vingi vya kutambua uwepo wa nidhamu. Mfano: 1. Kujiheshimu. 2. Kuheshimu wengine wote bila kujali umri, haki, madaraka, mapendeleo, elimu, itikadi, dini na kadhalika. 3. Kutawala maono, hulka na silika zake kama vishawishi, misisimuko ya mwili, maono na kadhalika. 4. Kujali jamii kuliko kujijali mwenyewe tu. 5. Kuthamini wajibu, kujituma, kutokuwa mnafiki, kutii halali zote na kadhalika. 6. Kufuata taratibu, kanuni na sheria. 7. Kuwa kiasi katika mazingira hasi na chanya, mfano furaha, chuki, hasira na upendo kwa jamii. 8. Kutotegemea kupewa au kutendewa kabla ya wewe mwenyewe kutoa au kutendea wengine, kama heshima, zawadi, sifa, dhamana, kuaminiwa, kuthaminiwa, kukubalika, kupewa haki. Mwisho, haki na wajibu huenda sambamba, mfano kushoto na kulia mtu atembeapo. Katika kipengele cha tatu pamezungumzwa kutawala maono. Maono ni vionjo vioneshavyo hali ya uwiano wa mwenendo wa mwili na akili ya mtu. Huonesha nafsi yake kimwelekeo na uwezo wa kuyakabili mazingira na hali katika maisha au kuishi katika jamii kwa kuangalia mitikio na uchambuzi wa matukio. Aidha, kuna kitu kinaitwa vurugu la maono. Vurugu la maono ni kutopevuka, kukua au kustawika katika uwezo wa kutawala misimuko itokanayo na nafsi, hisia, silika zinazogongana na matakwa au mahitaji ya jamii. Kimsingi, mtu mwenye vurugu la maono kamwe hawezi kutawala hasira, upendo na furaha. Makundi ya nidhamu. Kuna makundi makuu mawili ya nidhamu ambayo ni nidhamu ya hiari, intrinsic discipline, na nidhamu ya kulazimishwa au kushawishiwa, extrinsic discipline. Nidhamu ya hiari hutokana na nguvu ya misukumo toka ndani, ambapo mtu mwenyewe hutenda bila ya msukumo toka nje ya mtu mwingine kwa kutegemeana na akili, kutambua umuhimu, kuwa na utashi, force control or regulating nature, kuvumilia na kujizuia inapobidi. Kwa upande wa nidhamu ya lazima au kulazimishwa, hapa huwa hakuna utii wa hiari kwa muhusika, kwani hulazimika kuwepo kwa misukumo ya nje toka kwa mtu mwingine au jamii. Hapa mlengwa huonyesha nidhamu kwa kuhofia mtu, jamii, sheria na kanuni. Laiti vitu hivi visingekuwepo, mtu huwa tayari kwenda kinyume. Yote katika yote, nidhamu ya hiari ni muhimu sana kuliko nidhamu ya kushurutishwa, kwani anayetenda nidhamu kwa hiari hufanya hivyo eneo lolote lile bila kujali yuko peke yake au kuna mtu mwingine anayemsimamia. Lakini nidhamu ya kushurutishwa ndipo ukuta matangazo fulani katika maeneo fulani, mfano ukikojoa hapa utapewa adhabu kali, au watumishi wa umma na binafsi kuambiwa mara kwa mara kuwahi kazini huku wakisaini daftari la mahudhurio au kuhesabiwa. Katika maelezo hayo ndipo mtu anaweza akajiuliza yeye mwenyewe binafsi kwamba je, anayo nidhamu au hana? Na kama anayo nidhamu, je, Ni nidhamu ya hiari au kulazimishwa? Je, katika taasisi yako unayofanyia kazi, watumishi wana nidhamu ya aina gani? Je, ndani ya majeshi kuna nidhamu ya aina gani? Umuhimu wa nidhamu. Kimsingi, kuwepo kwa nidhamu katika jamii huwezesha kustawi katika maisha na kuwezesha kudumu kwa usalama, kuimarisha utu wa mtu, kuepuka mambo yote dhalili na kadhalika. Aidha, nidhamu huleta msimamo, misingi imara katika taasisi ya familia, amani, upendo, heshima na ushirikiano. Hivyo hatuna budi kudumisha nidhamu kwa ajili ya manufaa yetu, jamii zetu na taifa zima kwa ujumla. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi.